Sawa na kutoa ajira. Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Shirika la misitu nchini KFS limeanza zoezi la kukusanya maoni ya umma kuhusu mpango wao kukata miti iliyokomaa kwenye misitu ya serikali. Kwenye mpango huo, KFS inalenga kukata miti kwenye ekari 5,000 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 30 ijayo. Maafisa wakuu wa KFS wanasema kuna mpango kabambe wa kuhakikisha kuwa idadi ya miti yote itakayokatwa inapandwa kila mwaka, wakiongeza kuwa hili litachangia pakubwa katika uchumi wa taifa na kutoa suluhu ya tatizo la uhaba wa mbao nchini.
This has been done technically with all the support, technical support from our institutions. We know that harvesting 5,000 annually, we shall be sustainable.
Maafisa hao wa KFS wamezungumza katika kaunti za Embu na Nyeri walikokutana na wadau katika sekta ya biashara ya mbao ili kupata mwafaka wa ukataji wa miti. Awali kulikuwa na agizo la serikali la kutokata miti kwenye misitu baada ya wanaohusika kuripotiwa kukata miti zaidi ya viwango vilivyostahili.
Forest plantations cover about 6% of forest area in this country. And we are only talking about harvesting 5,000 hectares annually for a period of 30 years. If you make it like a cycle, if you harvest this year 5,000, tomorrow 5,000, that is now the next year, we are going to have 30 years rotation of 5,000 harvested annually out of the 150,000.
When the ban on logging came, all our timber, softwood, was coming from Tanzania. Our country was losing a lot of foreign exchange, but now we have the benefit of creating our own revenue here.
Kulingana na takwimu za KFS, huenda serikali ikapata kima cha shilingi bilioni 8 kutokana na uuzaji wa miti ya mbao pekee mwaka ujao.
When we replant, we are doing what? We are capturing carbon. When we use the timber harvested for timber in terms of furniture, we are capturing carbon, which is now the theme that we are handling at the moment. And as we grow these crops, credits are coming forward.
So this is a very insignificant, very small figure or very small area that we are